KTN News.
Naam, tukisonga mbele, viongozi mbalimbali wametuma risala za rambi rambi kwa jamaa wa aliyekuwa msimamizi wa ikulu Ibrahim Kiptanui ambaye aliaga dunia akifanyiwa matibabu katika hospitali ya Nairobi. Kiptanui ambaye alihudumu katika wadhifa huo kwa muda mrefu zaidi amekuwa akipokea matibabu kwa kipindi cha majuma kadhaa. George Maringa anaandaa taarifa hiyo na tutakuwa tunajiunga naye muda si mrefu atupashe mengi zaidi. Na mtazamaji, kwa njia ya mtandao tunaye mrithi wa mwenda zake Abraham Kiptanui katika wadhifa huo wa msemaji wa ikulu, Mheshimiwa Franklin Bett. Mheshimiwa, kabla ya kumrithi mwenda zake Abraham ulikuwa msaidizi wake. Je, ulimfahamu kama mtu wa aina gani enzi zake?
Kwanza ningetaka kuchukua fursa hii naye mimi pia nitume rambirambi zangu kwa familia ya kiongozi yangu Bwana Abraham Kiptanui. Nilimfahamu yeye tangu mwaka wa mwisho mwisho wa mwaka wa 80 tukienda miaka ya 90, na nilimjua yeye kikazi. Alikuwa mtu ambaye alikuwa mwaminifu kwa kazi yake, alikuwa shupavu, alikuwa mpole, na tena alikuwa mtu ambaye alikuwa na kazi, alikuwa anaweka bidii kwa kazi yake. Alikuwa anapenda wafanyikazi wenzake, na pia aliweka mkakati kuwezekana kuwa na umoja kati ya wafanyikazi ya Ikulu. Kazi ilikuwa nyingi, lakini alipigana na kazi hiyo na nguvu zote.
Naam, huyo ni Franklin Bett ambaye alikuwa mbunge wa Bureti na vile vile kuhudumu baada ya kipindi hicho cha mwaka 1996 hadi 98 kuchukua kijiti hicho cha kuwa mshikilizi na msimamizi wa ikulu. Tutakuwa tunarudi kwake baadaye baada ya kuangazia taarifa mbili tatu, tuendelee kufahamu wasifu wa mwenda zake Abraham Kiptanui.